Godlisten Mushi, katibu mkuu wa Moshi Basi Stendi. Kuhusu kilichopo kwa sasa hivi ama kwa wakati huu ni changamoto ya usafiri. Abiria ni wengi, magari ni machache, na hii inatokea kipindi hiki cha sikukuu. Baada ya watu kutoka kwenye sikukuu, kunakuwa na wingi wa abiria ambao wanasababisha magari yanakuwa machache. Kwa hiyo wanalazimika kukaa stendi mpaka majira ya usiku kwa sababu ya kukosa usafiri. Ni wengi wanakosa usafiri, wanarudi makwao, wanarudi tena kesho kujaribu usafiri. Hizo ndizo changamoto zilizoko kwa wakati huu, kwa kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka. Changamoto kubwa iko kwenye njia za Dar es Salaam na mikoa ya Dar es Salaam na mikoa ya Dodoma, ndio yenye wingi wa watu mkubwa zaidi. Abiria wa Arusha wanagombania magari kwa sababu magari yao pia yamekuwa ni machache. Ni machache, abiria ni wengi zaidi wa Arusha pia. Hatua tunazozichukua kuhakikisha watu wanasafiri ni kuwaweka kwenye utulivu tu, wakisubiri magari yaingie. Wengine wamekuwa wamekata tiketi, kuendelea kuhakikisha wanafanya booking zao ili kusubiri magari yao kwa nyakati zile ambazo wamekwisha kufanya booking. Nauli, changamoto ya nauli hakuna kwa sababu udhibiti wa SUMATRA umekuwa ni mzuri. Tunawapa hongera sana watu wa LATRA kwa sababu LATRA wamekuwa wakisimamia vizuri kuhusu changamoto ya nauli, kwa sababu kuwa zipo sasa hivi tiketi mtandao zimesaidia kudhibiti lile wimbi la kupanda kiholela kwa nauli. Kwa hiyo wakati huu hakuna ile kupanda kiholela kwa nauli. Watu wanakuja wanakata tiketi zao kwa mashine, basi wanasafiri kwa utulivu.
Changamoto ya usafiri hapa ni taabu, naona tumeshakaa hapa kama lisali moja na nusu hujapata usafiri. Kwa hiyo tungeomba kama wanaweza kutuongezea usafiri mwingine wa ziada tukapata kupata usafiri tukaenda majumbani, maana ni changamoto kweli. Usafiri unaonekana kama unaweza ukapata, lakini wakugombania sana, sio jambo la uhakika.
Kuanzia nimefika hapa ile saa 10 mpaka sasa, kila gari linalokuja kabla hata hujainuka unakuta watu wameshaingiza mabegi kwa ndani, hatimaye unakuta tayari gari limejaa na mimi nabaki vile vile. Kwa hiyo hapa ninasubiri na sijui saa ngapi nitaenda nyumbani.